Wajaluo, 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 sana sana Wajaluo wa Homa Bay, hamwezi tumia tu akili? Sana sana Wajaluo wa Homa Bay, hamwezi tumia tu akili. Najua sio wote, kuna wale wenye wako na akili, alafu kuna sasa wale wenye hawana akili. Wajaluo, simtumie tu akili kidogo, sio ati kitu, kidogo tu. Why are you allowing yourself to be used to fight each other, to beat up each other? Watu wa Homa Bay, Wajaluo wa Homa Bay, najua si wote, kuna wachache. But why are you being used to fight your neighbor, to fight your brother, to fight your sister, just because akona a different political ideas ama a different political direction? Wewe mtu anakupatia panga, uende ukate. Yaani Omondi anapewa pesa aende apige Ojwang. Omondi anapewa pesa aende apige Otieno ama Adhis ama Atieno. Alafu wewe unachukua hizo pesa because umeongezewa rungu na panga, unaenda unafanya the same same thing yenye umeambiwa uende ufanye. Kichwa yako ni mzuri? Na Adhis ni jirani yako. Ukikosa chumvi utaenda kuomba Adhis, ukikosa unga utaenda kwa Otieno. Na mnafanya hivyo kabisa. Kichwa yenu ni mzuri? Instead of protecting your neighbor, wewe ndio unaenda tena kumpiga. And why are you beating this person up? Ati because amesema tu ako na different political affiliation. Kichwa yako tu ni mzuri? Wajaluo, kuweni na akili kidogo tu. Some of you, najua sio wote, some of you, kuweni tu na akili kidogo. The same script, na mtu mwenye anawapiganisha ni mtu mmoja tu, na mnamjua. Huyo must go. Ndio mwenye anawapiganisha, sio mtu mwingine, ni huyo tu. Amefanya mpaka chama ya Raila imeisha. Hao ndio masponsors. Na mnapigana. Hiyo ni akili ndogo. Imagine mnapewa rungu, unapewa panga, na hiyo 1,000 yenye hata haiwezi kusaidia ukiumia. Ukienda kotini hata hiyo haitakusaidia because haiwezi kutoa hata cash bail, haitoshi. Unaenda unapiga jirani yako and you do it exactly. Na kuna mahali pengine wanapewa pesa, wanapewa gas, wanapewa mattress, wanapewa chakula na wanaongezewa pesa hadi wanaletewa boat. But they don't fight each other. They take that money and they go home, sleep. Na wamenyamaza. They live peacefully. They live in harmony. Pamoja. Walipeleka boats Ol Kalou. Walipeleka gas cylinders. Walipewa pesa, walipewa mchele, walipewa mattress. Wamama walipewa hadi viatu. But hakuna mwenye aliinua mkono, mwenye alibeba rungu, mwenye alibeba panga kwenda kupiga mwenzake. Siku ya election kufika, walipigia ule mtu mwenye wanaona atawasaidia. Wajaluo, mbona msilearn from that? Mbona msilearn from that? Bungoma County, Linda Mwananchi imeenda huko last weekend. Mliona watu wakipigana Bungoma? Hapana. Mliona watu wakipigana Kakamega? Hapana. Trans Nzoia, mliona watu wakipigana? Hapana. And after that, hawa watu walikuja wakagawa pesa. Hiyo pesa walikuja wakapatiana kwa hiyo Linda Mwananchi rally. They don't fight. You cannot fight your neighbor because ati mtu ako tu huko, ati because ya nini nini. Wajaluo, kuweni tuna akili kidogo. Kama Waluhya sisi hatupigani. Na hizo vyama zote, hawa watu wote, UDA inakuja Western, inatembea huko. They have been campaigning there and they are still campaigning there. Wanamwaga huko pesa. But you take that money and go home. Why beat your neighbor? Haya, mtu mwenye anawafanyia hivyo, you should be asking for government positions za kazi. Baadaye muulize hivyo. Now, yeye amewapatia rungu na mapanga. Mmekuja mmepigana pale na umepewa hiyo thao, umeumia, umeenda nyumbani. Kalenjins wanapewa kazi kwa KDF, saizi wanaitwa officers. Wewe unapewa rungu na panga, uende upige mtu. Na huyu mwingine Anapewa kazi na serikali ya kukua KDF, saizi anaitwa officer na ako kwa payroll every month. If you are wondering, kumekuwa na recent pass out ya KDF officers walikuwa over 5000, 5000 na kitu hapo hivyo, but over 300, 3000, over 3000 ni Kalenjins. Wenye wamebaki 2000, hii 2000 ndio other tribes zimeshare, na uko hapo unafurahia tu ukipewa rungu. Huyu mwingine anaandikwa kazi, anaitwa ofisa, atapewa station, atapewa mahali, atakuwa located mahali, atakuwa anaenda pale anafanya kazi akiana salary. Wewe unapewa panga na rungu, ende uumize jirani yako, and you do it. Na unatumia akili hiyo. Ni akili gani? Akili ndogo sana. Take that money, go home, fanya mambo yako, shughulika na biashara yako, wachana na jirani yako akae. Pia yeye mwenye atakuja pia apatiane. Wewe mwenyewe ndio unajua siri ya kura yako, utapiga mahali penye unaona it is right for you. Whoever you feel like supporting, utaenda utampigia. Na kama upendi mtu fulani, usiende mkutano yake. Si lazima uende pale, hapana. Uende ukasirishwe bure, hapana. Kama umpendi, sit at home. Kama unampenda, go there, listen to it, enda nyumbani. Ukipewa hiyo pesa ya kwenda kucause fracas mahali, hiyo pesa weka kwa mfuko, enda kaa. Because at the end of the day, in case upige huyo jirani yako, time yenye utakuwa na shida, hao watu hawatakuja kukusaidia. Ukikosa chumvi, huyo governor, huyo senator, huyo MP mwenye amekuchocha uende upige mwenzako, they will not be there. Utaenda kuomba chumvi ama kiberiti kwa huyo jirani yako. Mtoto wako na wa jirani yako ndio watapatana. Mtoto wa MP, wa senator, hamutakutana na mtoto wako hivi ngo. Wanasomea shule gani? Sasa mnapigana juu ya nini? Anybody causing chaos should just be avoided. Lakini sasa nyewe Wajaluo mnaenda kupigana hivyo wenyewe kwa wenyewe. Linda Mwananchi ilikuwa Mombasa, watu hawakupigana Mombasa. Hawakupigana. Hizi kaunti zingine zenye meenda, watu wapigani huko, nyinyi ndio mnatumiwa tu. Ati because mnaona mko in the government yenye hamuku support. Sasa saa hizi mnataka kutumiwa, ndio mnatumiwa sasa kupiga watu. Nyinyi ndio goons. Yaani hamwezi hata heshimiwa tu, mpewe tu jina ingine ya maana. Nyinyi ndio mnaona mnaweza kuwa tu goons. At this time and age, hata Raila akifufuka leo atawakana. And now I understand ni kwa nini Raila alikuwa anaweka mikutano ya ODM yenye iko very important, alikuwa anaweka Western, Kakamega. Alikuwa anaweka mikutano yote, important meetings alikuwa anaziwekanga Kakamega. Now I understand. Because kama hivi ndio mnaweza behave, kupiga watu, mtu mwenye hajakukosea, amekuja tu kuambia maneno yake ndio uone kama unaweza msupport. Because anaomba tu support, wewe unampiga juu ya nini? And it is enshrined in the constitution. Mwenye anataka kuvie for any seat, they can talk about it. They can convince you, tell you why you should vote for them. So anakuja kukuambia wewe unafanya tu ujinga ingine. Wajaluo mwache kutumika vibaya. This government, you never voted for it. You are never for it. Watu wenye walikuwa pale walitemwa. You cannot claim that you are fighting for this government so much than Wakikuyu wenye walivote for it and they worked hard for it na walitemwa. Rigathi Gachagua alikuwa pale, yeye ndio mwenye anajua the support because alisponsor UDA with a lot of money. They sponsored UDA with a lot of money na alitemwa. So nyinyi ndio mnaona mtakuwa important sana, mtatumiwa tu saa hizi, in case ashinde atawatema tena nyinyi vibaya sana. Nyinyi endeleeni kumwagisha jirani yako damu, and then we shall see nani atakuja kwa matanga yako hapo kwa hiyo boma yako. Hakuna MP atakuja, hakuna governor atakuja, mtazikana tu wenyewe kwa wenyewe hapo, local people hapo chini. So wewe endelea kupiga jirani yako uue, alafu tuone nani atakusaidia. You will be alone with your neighbor. So love your neighbor as you love yourself. Wacheni kupigana. Wajaluo, some of you, tumieni tu akili kidogo. Don't be used as a weapon against your neighbor.
or your friend. Na nimeenda.
I've been away for a minute. I'm in the village, enjoying the fresh air, away from the busy tussle and bustle of the city. Until Homa Bay happened. What is happening down there, really? Ni nini mbaya Homa Bay? What is the problem? Kwa sababu young people of this country, sisi ndio tunaendelea kutumika vibaya. And I don't get it when we still continue repeating the very same mistakes and expect different results. Watu wa Homa Bay mko na nguvu ya kukata watu mapanga, mko na nguvu ya kwenda kupanga mawe kwa barabara, lakini hata hamna habari that your county only has 184 kilometers of tarmac only. A whole county. Na nyinyi ndio mko na nguvu ya kukimbiza watu na mawe, si ndio? Homa Bay County nyinyi, only 3% of your population imefika either college ama university. 1% ndio wameingia campus. Just 1%. 2% ni wenye wamefikisha college university, college education. Ni nini mbaya Homa Bay? Like, can we focus on the real issues and leave alone the side shows? Vijana sisi haswa ndo tunaathirika because data shows that vijana between 15 and 19 years saizi ndio wanatumika because new gangs ziko on the rise in Homa Bay County. Lakini hiyo haituhusu, si ndio? Kazi ni kupanga mawe kwa barabara ndio wale wengine wasipite wakuje kwa your dilapidated county. What is there to show in Homa Bay County? What is there to show? Two term or one term? What is there to show? What is there to show? Teenage pregnancy of 25%? That is all you can brag with? It is extremely high. National statistics for teenage pregnancies iko about 15%. Nyinyi mko 25%. Rape cases, according to the National Crime Research Center, they are very high at 40%. Sasa hiyo ndio mna block barabara ndio watu wasikuje kuona venye kaunti yenu inafanya vibaya ama what exactly? Why were you blocking the roads? Why were you chasing people with machetes? Young people of this country, hatuwezi shinda kila siku tukisema hatuko kazi, hatuna nini, lakini sisi ndio tunaendelea kutumika vibaya na viongozi ambao hawana mbele wala nyuma. Gladys Wanga, kama you are not aware, let us inform you that in your county school retention rates are very low. Watoto primary school wanaingia vizuri at 80%, but transition rate to secondary, transition rate iko about 50%. How can you explain that? Ama kazi ni kulipa goons? How can you tell us what you are doing in Homa Bay? Young people of this country, and Homa Bay is headed the wrong direction. And I say this because I've experienced it firsthand. Tulikuwa tumeenda kufanya project in Homa Bay. It was a project for professional associations. What we were doing in that project is we were trying to bridge the lack of participation by professionals in the political scene, in the governance conversation, because professionals largely lack in that conversation. Tuliletewa goons, tuliletewa watu wa boda, tuliletewa watu wa saloon, wakajaza hall, wengine walikuwa nje, simply because the leadership of Homa Bay County wamesikia kuna 1500 enye youth wanaweza pewa ya bure. It was very chaotic. And we went to other counties and we did not experience this. Why only Homa Bay? Why only Homa Bay? Because that's a question we need to ask ourselves. And young people of Homa Bay, I'm pretty sure we have a few who are reasonable, a few who still want the best for that county. Can we stand up and put our foot down na tuseme this cannot continue happening in our county? Because mkiendelea kubaki nyuma, mtashindanga na hiyo conversation ya oh, sijui presidents wamekuwa wakitoka kwa which regions, that's why hatuna barabara. Really? How many years after devolution? We can do better.
Homa Bay County, Homa Bay County. Yani leo mmejiangusha na mmejichomea. Just imagine mlikuwa mnasema Sifuna tieni moto wa karatasi, ati yeye ni kwanza Wanga, ati yeye ni Sifuna ni upepo inapita tu. Sasa mbona mlikuwa mnashinda mmemfungia main road zenyu zenye mnakonga mmetambua, mnamfungia vile paka venye ataingia Homa Bay town? Yaani a whole governor unaambia watu waende warushe mawe kwa barabara, wafunge barabara because of Sifuna mwenye mlikuwa mnasema yeye na Kaluma. Wewe na mkiwa na Kaluma mlikuwa mnasema ati yeye ni moto wa karatasi. Mbona? Why mbona ilifika mahali tena mkaona tena yeye si moto wa karatasi? Mlikuwa mnaona yeye ni mtu hana wafuasi hiyo Homa Bay. Mbona mtaka kuja ongelesha wafuasi wake kama ani Sifuna amekuwa threat kwako, Wanga na Kaluma? Unajua mmejiexpose na bado na Mungu nani? Na akaweza kuexpose zaidi, sasa ndiye amekupiga vita zaidi. Barabara hauna kwa kaunti yako na bado umeng'ang'ana na two term. Eh? Road network yako iko mbaya in fact in whole Kenya huko ndio hakuna mabarabara kabisa. Hakuna. Na paka hata Millie Odhiambo amekwambia ukweli, hakuna mabarabara na bado unasinga hapa mambo ya two term. Wewe sasa wewe umejaribia zaidi. I want to say this here. Wanga hauendi kuko Luo Nyanza inaenda kwa kura zenye zinakuja wakiwa half, nusu nusu. And one thing I want to tell is this. Si Wajaluo wote waenda kupigia Ruto kura. Umeona any places zenye Linda Mwananchi imeenda paka Sindo paka wapi? Watu wamekuja kwa Nyandiwa, kwanza Sindo sasa ilikuwa main, paka Homa Bay town yenyewe watu wamekuja kuwakaribisha. Na watu especially ile mkutano ile imekuwa pale Sindo, watu hawezi kaa wasikize mtu mwenye hawezi taka kupigia kura. Hawezi. Na pale hakuna pesa imetumika for mobilization, hakuna. I want to, this hii inafaa ikukumbusha like the Luos pia wamechanuka. Nusu wako kwa nusu wako pande ya Sifuna na nusu wako pande ya broad base. Na tena hiyo nusu yenye imebaki pande ya broad base ni nusu tu atapiga kura, because kama wapigiangi wako wanapiga hata Raila wakati alikuwa president, sasa wataamka waende wapigie Ruto kura. Inafaa ujiulize maswali kama hiyo. So nyinyi ni one term. Nyinyi ni one term na wave ya Sifuna amwezi, hamtaisimamisha anywhere. Sifuna anafanya vile Raila alikuwa anafanya mambo zake. Na ODM, Raila alisema aje ODM itakuwa na candidate 2027 na candidate ni Sifuna wa ODM, lakini sasa atakuja in another way kama Linda Mwananchi. So mkae mkijua hivyo. Yeah, Peter Cubana hapa, follow this TikTok account. Kama huja follow, follow this TikTok account.
Now, Kenyans, it's been 1.5 hours on live TV. The Good Standard Media, KTN, is showing us exactly what this rogue regime and its cronies are doing to the Homa Bay people. Mumeshinda mkichoke Kenyans huku nje on political platforms and podiums, mkiambia watu that Homa Bay is the land of shiny things, is the land of maendeleo. 1.5 hours kwa vumbi, eh? In a rough road. Oh, rais ameleta mabarabara, rais amefanya hii, rais amefanya hii. Hamtachezea Wakenya. Thank you, Standard, for showing Kenyans live on TV. And these are the same leaders who don't want the Homa Bay people to get out and go and listen to other leaders. Raila Amolo Odinga fought for democracy. We fought for multipartyism. And any other party can go any other place and teach their agenda to the Kenyan people and tell the Kenyan people their ideologies, what they have to tell the Kenyan people. Wewe unakuja kuambia watu unatumia vijana vibaya. Unatumia vijana vibaya to go and fight their fellow Kenyans na hakuna maendeleo inaendelea. The area is poverty stricken. Huh? Thank you, Standard Media, for showing us live on TV. Sababu hii mchezo ya wanasiasa kutumia vijana vibaya, it must stop. It must stop. Let the young people go out and listen to other leaders who are ready to bring change in those areas. Basi nyinyi msikule kama nyinyi ni mabwanyenye, mnakula kule juu na mnakuja kutumia hiyo pesa ambayo umekula kule juu kutumia vijana vibaya. Mnataka vijana wapige ama waue vijana wenzao. Kwa sababu wamekuja kuuza their agenda. It cannot This is a country that is governed by the rule of law, and those perpetrators, CS Murkomen, the buck stops as you, as Millie Odhiambo has said. The buck stops at you. I have seen statements from leaders from Luo Nyanza. It is good to condemn that. Please condemn this from these atrocities. These leaders who think they are above the law. This is unacceptable. Mwache kutumia vijana vibaya. Na kijana wewe, kama unatumika vibaya na mwanasiasa, unatumika vibaya kuangamiza Mkenya mwenzako, utabaki na nani wa kukutetea pale mbele? Raila Amolo Odinga, as you Nyanza leaders have always said, he was the father of democracy. Why is it that you people, wenye mnasema mlikuwa marafiki wa baba, you don't want to adopt the same democracy? Democracy dictates that you can go any other place and sell your agenda. Why are you so intimidated when other people are coming to your yard? Why are you intimidated? Mbona unakuwa intimidated? If indeed you've done the good work and the people of that your area love you so much. Why do you have to go to political platforms and political podiums to incite the youths? Na wewe kijana ambaye unatumika vibaya, una akili? Una akili? Amekupa kazi? Ehe? Amekupa opportunity yoyote? Ama amekupea 1,000 ama 500 uende upige vijana wenzako ambao wamekuja kusikiza nini agenda ambao wengine viongozi wengine wamekuja kuleta? This is unacceptable. This must stop. And CS Murkomen and your entire security team concerned with all this, we need the perpetrators of these atrocities to be brought to book. Hatutakubali mchezo hii Kenya. Hatutakukaa hapa tukiona viongozi ambao wanatumia watu vibaya. This is unacceptable. What is happening in Homa Bay right now is unacceptable. Rogue regime.